Wangu wa KSTV, karibu ni kujuze zaidi kupitia kipindi chetu pendwa kabisa cha yaliyojiri hapa KSTV. Leo nimesogea Kimara Temboni, Dar es Salaam, ambapo kuna kanisa liko hapa pembezoni kabisa, hapa Temboni, pembezoni mwa barabara hapa, ambalo linaitwa Sinai Missions International, na hili tu ni mojawapo kati ya tawi la Sinai Missions International ambalo linaitwa Sinai Pentecostal Center ambalo liko hapo mbele. Kamera za KSTV zimefanikiwa kunasa jengo la kanisa la Sinai Missions International, tawi hili hapa Sinai Pentecostal Center ambalo liko hapa Kimara Temboni, Dar es Salaam. Leo nataka nikujuze mengi zaidi kuhusiana na kanisa hili la Sinai Missions International, tawi hili la hapa Temboni Kimara, Dar es Salaam. Maswali mengi yamekuwa yakiulizwa, kwa nini kanisa hili liko pembezoni mwa barabara, na watu wengi wanaotoka mjini kuelekea mikoani na wanaotoka mikoani kuingia ndani ya jiji la Dar es Salaam wamekuwa wakiuliza maswali, kwa nini kanisa hili liko pembezoni mwa barabara? Lakini leo KSTV imepata majibu yote baada ya kutembelea kanisa hilo hapo na kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye ndiye mbeba maono wa tawi hili la Sinai Pentecostal Center, lakini pia ni makamu wa askofu wa Sinai Missions International. Baada ya mwandishi wa KSTV kuhojiana naye mawili matatu kuhusiana na kanisa hili, basi ametoa ya moyoni kuhusiana na jengo hili, na mojawapo kati ya mambo aliyosema ni kwamba kanisa hili liko mahali salama kabisa, na tayari eneo hili au uwanja huu tayari umekwisha pimwa na tayari hatimiliki ya uwanja tayari imekwisha kutolewa na tayari hapa nazungusha kamera zangu hivi za KSTV mubashara kabisa nikikulete eneo la barabara kuu, yani wanaita main road. Hapo ndipo magari yanayotoka mjini kuelekea mikoani, lakini mengine yanatoka mikoani kuingia ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambapo ndipo palipo hili kanisa la Sinai Missions International, tawi hili la linaitwa Sinai Pentecostal Center. Lakini kwa chini kabisa pale, hiyo ni service road, hiyo ni barabara ambayo ni service road, magari yanapitia huko kwa ajili ya kupunguza foleni kidogo. Lakini namna hiyo nikikuleta sasa, kanisa ndilo hilo hapo. Ni ramani nzima ambayo ninakupatia hapa, ramani ya picha hizi na video hizi mubashara kabisa. Hili tawi linaitwa Sinai Pentecostal Center, lakini kumbuka ni kanisa la Sinai Missions International. Sinai Missions International ina matawi mengi sana, lakini mojawapo kati ya matawi hayo ni hili hapa. Tawi hili lipo pembezoni kabisa mwa barabara, na yeyote yule anayetoka mjini kuingia Dar es Salaam, anayetoka mjini kuelekea mikoani basi lazima apitie hapo, na yeyote anayetoka mikoani kuingia ndani ya jiji la Dar es Salaam lazima apitie hapo. Hiyo ni barabara. Namshukuru pia Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kututengenezea barabara nzuri namna hiyo, ambapo sasa unaweza ukaingia Sinai Pentecostal Center hapa na ukaingia, barabara ni nzuri. Ukienda kwenye service road ni nzuri, ukija kwenye main road ni nzuri. Hapo tu barabara ziko vizuri. Kwa yeyote ambaye anataka kuja basi Sinai Pentecostal Center kwenye kanisa la Sinai Missions International unaweza kutumia barabara hizo. Tayari mheshimiwa ameshatengeneza. Kanisa hili limesajiliwa kabisa, lakini pia liko chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Edward Amos Kalinga pamoja na mchungaji kiongozi Christina Kalinga. Linaitwa Sinai Pentecostal Center. Watu wamekuwa wakijiuliza, je, kwa nini kumejengwa hivi? Na wengine wamekuwa na maswali mengi, kwa nini TANROADS imeweka jiwe lake karibu na mlango wa kanisa? Majibu yote nimeyapata hapa, lakini pia utasikiliza mbeba maono wa tawi hili Askofu Edward Amos Kalinga ambaye ni rais, makamu wa rais wa SMI, naye pia ametujibu baada ya kumhoji mawili matatu, ametupatia majibu kwa nini hayo mawe yako hapo. Ni kwamba tu ni vipimo vya barabara na mawe hayo yalipita hapo baada ya jengo hilo likiwa tayari limejengwa. Hii tu tumefahamishwa ni temporary, yapo mengi yanakuja, lakini hili ni jengo la makimbilio ambapo watoto wa Mungu wanakuja kwa ajili ya kusali au kumwabudu Mungu. Na wewe ambaye unaitazama KSTV moja kwa moja mubashara, mimi mwandishi wa KSTV ninakukaribisha hapa Sinai Pentecostal Center ambapo ni kanisa la Sinai Missions International, ili uweze kuja kuabudu pamoja na wapendwa na watumishi wa Mungu hapa. Hakika hapa wanamwabudu Mungu aliye hai, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyekufinyanga. Wanamwabudu Mungu katika roho na kweli kabisa. Hili ni kanisa la kiroho linalopinga dhambi, linalopinga kila mambo yote machafu ya yule mwovu Ibilisi. Na wewe uliyeteseka, unayetesekwa na kuteswa na magonjwa yote, basi hapa jawabu linapatikana. Wachawi wamekuonea, biashara zako haziendi, mambo hayaendi, Yesu wa Nazareth yuko hapa. Watumishi wa Mungu watakuombea na utakuwa safi. Kanisa hili liko hapa kwa ajili ya jamii iliyoko maeneo haya ya Kimara Temboni, Dar es Salaam, maeneo ya Saranga yote hapa kanisa hili lipo kwa ajili ya. Pia napenda kuondoa wasiwasi kabisa watazamaji wote walioko maeneo hapa Kimara Temboni, lakini pia walioko nje ya nchi, walioko Dar es Salaam na mahali popote walipo, wanapoendelea kuangalia KSTV mubashara namna hii, naondoa wasiwasi. Wengi wanauliza kwa nini jengo liko hivi tu. Yapo majibu mengi kutoka kwa mbeba maono Askofu Edward Amos Kalinga. Je, ametuandalia nini kingine kinachojiri? Kwa sababu tu hapa ni makimbilio, ni jengo la makimbilio. Yapo mambo makubwa na mazito sawa sawa na maono yalivyo, mipangilio ya maono hapa KSTV sasa inaenda kumwoji mbeba maono wa tawi hili la Sinai Missions International ambalo ni Sinai Pentecostal Center, Bishop Edward Amos Kalinga. Tusikilize anayosema. Mtazamaji wangu wa KSTV, asante kwa comments zako, asante kwa kuweza kunifuatilia siku ya leo kupitia kipindi chetu cha Yaliyojiri. Nimesogea hapa katika kanisa hili la Sinai Missions International tawi hapa Temboni linaloitwa Sinai Pentecostal Center, na mbele yenu niko na Askofu Edward Amos Kalinga hapa, memba maono wa Sinai Pentecostal Center. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, amina. Karibu sana.
Asante sana, mambo yanaenda vizuri, huduma inasonga mbele.
Tuko vizuri sana. Inasonga mbele kwa jina la Yesu.
Amina. KSTV imekutembelea siku ya leo, inahitaji kufahamu mawili matatu. Mambo hayo ni kuhusiana na huduma yako, na huduma yako hii hapa ambayo unaifanya kupitia Sinai Missions International. Vipi kuhusiana na ujenzi ulioko hapa? Kila mtu anatazama anaona. Je, kuna zaidi au hapa ndio umefika tayari?
Iko zaidi, iko zaidi mwandishi.
Amen. Tungependa kufahamu ipo zaidi vipi, kwa sababu watu wanatazama wanaotoka Kimara kwenda zao mikoani huko na wanaotoka mikoani kuingia Dar es Salaam. Hapa huku Kimara Temboni Dar es Salaam, na ni kwenye jiji, kwenye lango la kuingilia jiji. Je, jengo hili lililoko hapa nini zaidi ambacho ungependa kumjuza mtazamaji? Kuna jengo lingine linakuja, hili ni jengo la makimbilio au umefika? Nini zaidi umesema zaidi?
Kama ulivyosema ni jengo la makimbilio. Na napenda niseme kwamba sasa hivi ni mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo jengo hili tumekuwa nalo kwa makimbilio, ibada ya mahali hapa, lakini tuna maono mengine zaidi.
Sasa unaweza ukatujuza kidogo kwenye maono yako ya zaidi. Ni kwanza, kabla ya kutujuza, mahali hapa au eneo hili limeshahakikishwa na kiserikali, umeshapata hatimiliki, kwa sababu tunaona ni pembezoni ya barabara. Wengi wanapita wanajiuliza, huyu mtumishi au watumishi kweli wanaweza wakawa na akili? Mbona wamejenga kwenye TANROADS? Hebu waondoe mashaka sasa. Je, mmeshapata hatimiliki?
Asante sana, tupo vizuri kabisa na tuko kihalali, tumepata hatimiliki na kwa hiyo mambo yetu ni mazuri, yanakwenda vizuri, tuko vizuri kabisa.
Amen. Kupata eneo Dar es Salaam ni jambo gumu sana, hasa hapa kwenye jiji. Kupata eneo ni jambo gumu sana, na tunaona mmepata hapa pembezoni mwa barabara kabisa. Ilikuwaje mpaka mkapata ile eneo? Na umesema mmeshapata hatimiliki tayari. Ilikuwaje mpaka ukapata, kwa kifupi kidogo?
Ni neema ya Mungu, neema ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba si kwa nguvu wala si kwa uwezo, lakini ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana tuko hapa kwa sababu hiyo. Mungu tu anatenda, na ndio maana tunamwamini Mungu na kutenda mambo makubwa zaidi.
Baada ya kupata hatimiliki, je, ni jengo la aina gani wewe kama mbeba maono wa tawi hili Sinai Pentecostal Center ambapo ni kanisa la Sinai Missions International, na wewe kama makamu askofu ambaye ni mbeba maono wa tawi hili hapa, je, ni jengo la aina gani ambalo unategemea lijengwe hapa ili lilete muonekano mzuri kwa wanaoingia kwenye jiji na kwa wanaotoka kwenye jiji na wanaokuja kusali hapa?
Tuna maono ya kujenga ghorofa.
Ndio?
Ndio. Tunahitaji kujenga ghorofa mahali hapa.
Gorofa safi. Gorofa ya aina gani sasa? Kwa sababu unavyotaja gorofa kuna gharama kubwa sana ya gorofa. Hapa Na malengo ya kujenga gorofa, je, kwa ufadhili au ni nyinyi wenyewe mnajenga?
Nashukuru sana. Tunategemea sisi wenyewe pia na mfadhili. Ndio.
Okay, ufadhili wenu hasa unatokea wapi? Kwa sababu Sinai Missions International na base kimataifa. Je, kuna uwezekano wowote kwamba ufadhili wenu unaweza ukatokea Marekani? Kwa sababu kusema kimataifa ni dunia yote inawatazama, na sasa usimuone mtu anakaa kwenye kibanda ukasema mbona yule aondoke hapo. Pengine kuna mambo mazito sana askofu yamefichika. Ufadhili wenu unatokea wapi?
Asante, ni kweli kabisa. Swali hilo ni nzuri sana na ukweli umejua kabisa kama vile unavyosema mtu akikaa anaweza kadharaulika na akatafsiriwa vinginevyo, lakini kwa kweli kwa ajili ya huduma yetu tunashukuru Mungu kwamba tunaye mfadhili ambaye anatokea Afrika Kusini. Hatuna mwingine, tunaye mmoja tu anatoka Afrika Kusini na ndiye tuliye naye tayari kwa ajili ya kutusaidia kujenga.
Amen. Sasa umetoa taarifa kwamba mmepata ufadhili kutoka Afrika Kusini. Kwa nini sio Tanzania? Na kwa nini hujaweza kuomba sapoti yoyote ili Watanzania pia wakufadhili?
Asante sana mwandishi, Mungu akubariki sana. Kwa kweli sisi kama nilivyotangulia kusema kwamba ni Mungu tu, ni neema ya Mungu. Tuliingia kwenye maombi. Wakati tumeingia kwenye maombi, kweli tulitegemea kwamba jibu litatoka kwa Mungu, na Mungu kwamba yule atakayejitokeza ndiyo ambaye tutajua kwamba Mungu ametupa. Kwa hiyo sasa wakati hatujaona Mtanzania yeyote, basi ametokea mtu ambaye ni wa mbali, tukashukuru Mungu, kwa ndivyo tulivyo. Asante.
Nataka nifahamu sasa ni ghorofa ngapi sasa zinajengwa hapa ili kuleta mandhari nzuri kama Sinai Pentecostal Center?
Kwa kweli tuko kwenye mazungumzo, sisi maono yetu ni ghorofa 5, lakini tuko kwenye mazungumzo na mfadhili kama je, katika ghorofa 5 tunaweza tukapata kibali. Hili ndio tuko nalo.
Amen. Kwa hiyo tunataka ghorofa 10 au 20, inawezekana pia.
Inawezekana kabisa, kwa sababu sisi tunatamani hivyo, lakini kwenye mazungumzo kwamba tunaanzia kwa maono yetu, kwa maana tunayo tafsiri kwa nini ghorofa 5.
Amen.
Yeah.
Watu wanakutafsiri wewe ni baba ambaye maono yako umeanza muda mrefu sana, lakini umestruggle sana. Ninapokutana na baadhi ya watumishi wa Mungu, mimi kama mwandishi wananieleza kwamba yule baba askofu yule Edward Kalinga ametokea mbali. Pengine watu wengi wanajifunza kutoka kwako pia.
Ndio. Huduma kwa kweli tunapita yani nimetoka mbali kwa ujumla, nimetoka mbali na hawasemi uongo, nimetoka mbali.
Amen. Okay, wewe sasa kama askofu nataka hapa. Kwa nini uombi mchango usemi naomba mtu support? Haijawahi tokea na haujawahi kuonekana kwenye chombo chochote cha habari unasema naomba mnisapoti, pamoja na umepitia kwenye mazingira magumu na bado umevumilia uko hapa, hujawahi kunyosha mkono usema naomba support. Leo unaweza kuomba support?
Bado mimi ninasema kwamba tunamwamini Mungu kwa sababu hatukuweka lockdown. Tumesema kwamba tumemwomba Mungu atakayejitokeza. Mfadhili sio mmoja, tunahitaji wafadhili wengi, kwamba huyu akitoka atafanya hiki, huyu akitoka atafanya hiki, kwa sababu maono yetu sio nyumba tu, tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo karibu kwa Mtanzania yeyote ambaye anaona kwamba na mimi niwahi baraka zangu hapa, kwa sababu baraka zinaenda Afrika Kusini sasa. Kwa jina la Yesu Kristo naomba ujitokeze wewe uliye tayari kutufadhili. Asante.
Asante sana Askofu. Mtazamaji wangu wa KSTV, kama ulivyosikia hapa Askofu Edward Amos Kalinga, nitambulishe tu vizuri, yeye ni makamu wa rais wa Sinai Missions International, au kwa Kiswahili tunasema tu ni askofu msaidizi wa Sinai Missions International. Sinai Missions International ndio kanisa ambalo lina matawi yake, ambayo matawi yenyewe, tawi hili hapa Sinai Pentecostal Center ndiye mbeba maono wa hili tawi hapa, lakini tawi hili lina matawi mengine mikoani. Ni matawi mangapi hapo?
Mengi tu yapo mikoani. Tunamshukuru Mungu.
Amen. Yeye kama askofu na mbeba maono wa tawi hili hapa Sinai Pentecostal Center, lakini pia naye pia ni makamo wa askofu wa Sinai Missions International. Kama ulivyosikia maono yalivyo hapa, maono yamepamba moto na kuna malengo makubwa sana ambayo tayari plani zimeshakuwa vizuri, na hapa kuna ghorofa inaenda kujengwa. Unataka kufahamu ni wapi? Ni hapa Kimara Temboni, Dar es Salaam. Yaani ukifika Kimara ulizia Temboni, ukifika Temboni ulizia tu Sinai Pentecostal Center, utaletwa mpaka nyumbani. Lakini wewe unayetaka pia Kusupport pia tayari askofu ameweka sasa, ametoa nafasi, unaweza ukasupport. Nimemuuliza kwa nini alikuwa hataki kuomba support, kaniambia walikuwa kwenye maombi. Ndio hivyo askofu.
Amina.
Amen. Na Mungu ameshajibu sasa tayari. Ungamanisha baraka hizo kwa huyo mfadhili aliyetokea kutoka Afrika Kusini, na wewe ungamanisha pale pale zile baraka ambazo Mungu sasa anazimimina kwenda Afrika Kusini, zibakie zingine hapa Tanzania, si ndio askofu?
Amen.
Amen. Okay, sasa neno la mwisho ningependa tu nikuulize, una ushirikiano gani wewe sasa na RGC, kanisa la RGC pale kwa mtumishi wa Mungu, kati ya wewe na Pastor Mwamuzi, yani Sinai Pentecostal Center na RGC pale?
Yule ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu kwa familia ya Kalinga. Kwa hiyo ni mdogo wangu, na huduma alionayo ni kama ya kwangu. Na pia huduma nilionayo ni kama ya kwake. Kwa hiyo tuko vizuri, tunashirikiana vizuri. Mungu ni mwema kwa kweli, tunaenda vizuri pamoja naye.
Asante sana Pastor hapo, mchungaji, Mungu akubariki sana. Kama alivyosema ni ndugu kabisa, ni ndugu, na nafikiri RGC kuna kitu nataka kujijenga pale kama daraja, si ndio?
Ndio.
Amen.